Mikutano hii imekuwa ya pekee kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
We thank God that these meetings have been so peculiar for the glorification of God.
Na leo tena tumekutana kwa ajili ya kutafakari neno la Bwana.
And once again, we meet here to contemplate on the Word of God.
Ninaamini msomaji wetu tayari ana mic.
I do believe that the reader is holding a microphone.
Na leo kwa kuwa tunatambua tunatoka mahali fulani kwenda sehemu nyingine,
And since we know that we come from somewhere to somewhere,
tunaposema tunakwenda na familia zetu,
when we say that we will go with our family,
natamani tuwe na wazo hili
I wish that we may have this idea
kwamba mfalme anayetoa na mfalme anayechukua.
about the king who takes and the king who gives.
Wewe utamchagua yupi?
Which king are you going to choose?
Mfalme anayetoa na mfalme anayechukua.
The king who gives and the king who takes.
Niombe msomaji wetu katika Samueli wa kwanza sura ile ya 8,
May you read for us the book of 1 Samuel chapter 8.
soma kuanzia fungu la kwanza hadi la mwisho, nasi tutasikiliza wakati tukifuatilia katika Biblia zetu.
Begin from verse 1 to the last verse, and we'll be listening, following behind on our Bibles.
Soma rafiki.
Neno la Mungu linasema, hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Fungu la pili. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Fungu la tatu. Ila wanawe hawa hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida. Wakapokea rushwa na kupotoshwa hukumu. Fungu la nne. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Fungu la tano. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Fungu la sita. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamuaye. Naye Samueli akamwomba Bwana. Fungu la saba. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalo kuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Fungu la nane. Kwa kadri ya matendo yote walionitendea tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kuwatumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Fungu la tisa. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakaye wamiliki. Fungu la 10. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Fungu la 11 akasema, mfalme atakaye wamiliki ninyi atakuwa desturi hii. Atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Fungu la 12. Naye ataweka kwake kuwa maakida juu ya 1,000 na maakida juu ya 50, na wengine ataweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyia zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Fungu la 13. Na binti zenu atatwaa kuwa wafanyaji wa marinath na wapishi na waokoaji. Fungu la 14. Atatoa makonde yenu na mashamba yenu juu ya mizabibu na ya mizeituni na yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Fungu la 15. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Fungu la 16. Atatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu Naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Fungu la 17, atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Fungu la 18, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyemchagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Fungu la 19, walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa mfalme juu yetu. Fungu la 20, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Fungu la 21, Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Fungu la 22, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I said our title today says the taking king and the giving king.
Nisema kichwa cha somo letu leo ni mfalme anayetoa na mfalme anayepokea.
In chapter 7 of the book of Samuel,
Sura ya 7 ya kitabu cha Samueli,
we have these people who had recognized their mistake.
tuna watu hawa ambao wametambua kosa lao
And the prayer was made,
na maombi yakafanyika na wako radhi watubu sasa.
and they are ready to repent now. And after repentance,
Na baada ya toba
we are told that things came to no more.
tunaambiwa kwamba mambo yakawa kawaida.
So the nation was at peace at this time.
Kwa hiyo taifa lilikuwa katika hali ya amani.
But in chapter 8, we come to another problem which is caused by Samuel himself.
Lakini sura ya 8 tunakutana na tatizo lingine ambalo linasababishwa na Samueli mwenyewe.
Listen to the problem.
Hebu sikia tatizo.
As you read in verse 8, I mean chapter 8, verses 1.
Ukisoma pale mstari wa kwanza wa sura ya 8,
Can you read it again, brother?
nisome tena.
That this Samuel who had been a judge of Israel for several decades,
Huyu ni Samueli ambaye amekuwa mwamuzi katika Israeli kwa miaka mingi.
all of a sudden decides to elect, to appoint his own children to be judges.
Kwa ghafla anachagua watoto wake washike nafasi zake, nafasi yake.
I'm so much surprised with this leader.
Kiongozi huyu ananishangaza mno.
A leader who was well acquainted with God's guidance.
Kiongozi ambaye alikuwa anaongozwa na maongozi ya Mungu,
A leader who was very stable and he knew everything that he was supposed to do.
ambaye alikuwa kiongozi mzuri na anajua yote yaliyopaswa kufanya.
But over the sudden we are told that he appoints his own children.
Lakini hapa tunaambiwa anateua watoto wake mwenyewe.
Let me tell you one thing.
Hebu niwaambie jambo hili.
If you read in the book of Judges, we are told that Gideon was elected by his people that he will be our king.
Ukisoma kitabu cha Waamuzi, tunajua ya kwamba Gideon aliteuliwa na watu wake awe mfalme wao.
And he refused. He said, God is your king.
Na akakataa akasema, hapana, Mungu ndiye mfalme wenu.
I will never be your king.
Siwezi nikawa mfalme wenu.
But here we are told that the judges
Lakini hapa tuambiwa ya kwamba huyu mwamuzi
was not an hereditary office, I mean.
wala hakuwa ni kiongozi wa kurithi tena.
It was not something that people inherited from their family.
Haikuwa kitu cha kurithi kutoka kwa familia zao.
It was charisma of God coming to upon a certain person,
Ilikuwa ni uongozi wa Mungu unaomtokea mtu fulani.
and this person became a leader.
Na huyu aliyetokewa na Mungu hivi huwa kiongozi.
There was no person who was inheriting this office.
Hakukuwa na mtu wa kurithi ofisi hii.
The book of Judges has several judges.
Kitabu cha Waamuzi kina waamuzi kadhaa.
The first judge was called Othniel.
Wa kwanza alikuwa ni Othniel.
Another one was Ehud.
Wa pili alikuwa Elihud.
We have Jephthah. We have Samson.
Alikuwepo watu kama Jephthah, Samson, Ibzan, Amnon, Dola, wengi wengi kama akina Gideon, Deborah na wengine.
We have Ibzan. We have Abdon. We have Tola. We have plenty of them, Deborah and Gideon and others. And we don't hear any place where God decided to tell a certain judge that you should have a judge from your family.
Lakini hatuoni mwamuzi yeyote akiambiwa na Mungu ya kwamba mwamuzi atakayefuata atoke familiani kwako.
So the judges were By God himself.
Kwa hiyo waamuzi waliteuliwa na Mungu mwenyewe.
But I'm surprised of this man who stayed in the temple for a very long time,
Na huyu nashangaa ambaye amekaa ofisini kwa muda mrefu,
who is so acquainted with God's way.
ambaye anaizijua njia za Mungu hasa,
And I saw, the experience from the sons of Eli,
na aliona uzoefu wa wana wa Eli, wale Hofni na Finehasi,
Hophni and Phinehas, how they corrupted the office of priesthood.
jinsi walivyoharibu ofisi ya ukuhani.
But yet this last judge of Israel
Lakini huyu mwamuzi wa mwisho wa Israeli
comes again and appoints his own children.
anawateua watoto wake,
I may not know the reason behind this, but I see this as a weakness to this judge.
na Mungu anajua sababu nyuma yake. Na hii ninaona kama udhaifu wa mtu huyu.
Listen to me, my friends.
Sikia rafiki yangu,
God wanted to choose the leader by himself.
Mungu alitaka ajiteulie viongozi mwenyewe.
It is true that he was the king of Israel for all the time.
Ni kweli yeye alikuwa ni mfalme wa Israeli kipindi chote.
God himself was the king.
Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa mfalme wao.
But he wanted to appoint some people who will stand for him,
Lakini alikuwa akiteua watu wasimame mbadala wake, ambao watasikia maongozi yake
who will hearken to his instruction and go and deliver his message to his people.
na wapeleke ujumbe wake kwa watu wake.
But what is happening here?
Lakini kinachotokea hapa kwa Samueli,
Samuel appointed his own sons.
Samueli anawateua watoto wake mwenyewe.
Samuel appointed his own sons.
Samuel anateua watoto wake mwenyewe.
Have you ever been biased at a certain point?
Umewahi kukosea mahali fulani?
You know that your son is not qualified,
Unajua ya kwamba haustahili,
and yet you decide to put him in a certain position.
lakini unamweka mtu fulani kwenye hiyo nafasi.
Have you ever been bribed by some people
Umewahi kuhongwa hata na mtu fulani
so that you may put their people, because they are connected to you, in a certain office?
ili uwaweke watu wao, kwani wana mahusiano nao?
I don't know the motive behind Samuel by appointing his own children.
Sijui nini kinamsukuma Samueli kuteua watoto wake.
But something that makes me surprised the most is that the name that he had given to his three children.
Lakini linalonishangaza mno ni majina ambayo amewapatia wanaye.
I'm told that his firstborn was called Joel.
Wa kwanza alimuita Yoeli.
You know the meaning of Joel? By the way, what is the meaning of the name Samuel?
Unajua maana ya jina la Samueli kwanza?
Hello?
Hello.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Shem El, his name is God.
Yaani maana yake ni kwamba jina lake ni Mungu.
As Hannah was anticipating to have a baby and she received the promise from God himself,
Vile Hana alivyokuwa anatamani kuwa na mtoto na akapata ahadi ya Mungu.
she shouted and said, his name is God.
Akasema huyu jina lake ni Mungu
The one who can give a barren woman a child.
ambaye anaweza akampatia mtoto aliyetasa.
His name is God.
Jina lake ni Mungu.
So she is shouting in that statement and saying, the one who gave me this child, his name is God.
Kwa hiyo alitamka neno hilo akasema ya kwamba Mungu aliyenipatia huyu mtoto jina lake ni Mungu.
Let me ask you today, my friend, have you ever seen your success
Hebu nikuulize rafiki yangu, umewahi kuona mafanikio yako
as coming from God himself?
kama yanatoka kwa Mungu mwenyewe?
Do you see the children that you have as a gift from God?
Unawaona watoto ulionao kama zawadi ya Mungu, mume uliye naye kama zawadi ya Mungu.
The husband you have as a gift from God? All the things we have are gift from God.
Vyote tulivyo navyo ni zawadi toka kwa Mungu.
I want to hear someone witnessing this evening.
Ninatamani kumsikia mtu fulani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We have these things from God.
Tuna vitu hivi toka kwa Mungu.
Brother Majogoro, you have been given a responsibility to run the school, an institution.
Ndugu Majogoro, umepewa jukumu la kuendesha shule, taasisi.
Know it as a privilege and a gift from God.
Ona kama ni upendeleo na zawadi toka kwa Mungu.
It is God who may sustain it.
Ni Mungu anayeweza kuzitunza.
It is God who has brought all these children to come under this institution so that he may tell you that you should hearken to his voice, and as he tells you to appoint people, you should do according to his will.
Na ni Mungu aliyewaleta watoto wote hawa kwenye shule hizi ili uweze kuisikia sauti yake. Na ufanye kama anavyotaka Mungu.
Can someone shout amen?
Natamani mtu aseme amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The second son.
Mwana wa pili,
The first son is Joel.
wa kwanza ni Yoeli.
What does name Joel mean?
Hivi neno Yoeli linamaanisha nini?
Yahweh is God.
Linamaanisha Yahweh ndiye Mungu.
Just like most of the parents nowadays will wish to see the good come for their children, and they will give them the best name that they wish.
Ni kama wazazi wengi ambao tunatamani kuona mazuri kutoka kwa watoto wao na tuwapatie majina mazuri wanayopenda.
He called his firstborn
Anamuita mwanawe wa kwanza
his name. I mean, Yahweh is God.
ya kwamba Yahweh ndiye Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, the name is very good, but the behavior is different.
Sasa jina ni zuri lakini tabia ni tofauti.
But listen, the second son, he called his name Abijah.
Sikia, mwana wa pili alimuita jina lake Abia.
What is the meaning of this name?
Nini maana ya Abia?
My father is Yahweh.
Baba yangu ni Yahweh.
Hello? Listen to this name.
Hello. Hebu sikia jina la ajabu namna gani?
Wonderful and wonderful names. This man said, God, I wish that my children will know that you are God.
Alisema ya kwamba natamani watoto wangu wajue kwamba wewe ni Mungu,
I wish that they could understand that you are their father.
waweze kuelewa kwamba wewe ndiye baba yao.
But yet the children decided to part their ways from their father's way.
Lakini badala yake watoto wanaenda tofauti na alivyotarajia mzazi.
They did not hearken to the voice of God.
Hawakuisikiza sauti ya Mungu.
They followed what they saw that fit in their own eyes.
Waliona vile vilivyowafurahisha machoni mwao tu.
Brother, can you read what these children did?
Hebu tunaweza kusoma kwamba watoto walifanya nini?
He appointed them at the place of Beersheba to be judges.
Aliwateua na ili wawe waamuzi.
But listen to what they did to the people.
Lakini sikia walichowafanyia watu.
Verse 3.
Verse 3, and his sons walked not in his ways.
Hello?
Hello.
His sons did not walk in his way.
Watoto wake hawakutenda kama alivyokuwa akifanya yeye.
His sons did not walk in his ways.
Watoto wake hawakutenda kama yeye.
Listen.
Sikia.
Proverbs 22 verses 6 says, train up a child in the way he should go, and he will not depart from it, even when he grow old.
Mithali anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
So I see the effort of Samuel training his children, trying his level best to push them that my children worship God.
Hivyo utaona jitihada za Samuel kuwalea watoto wake ili watoto wake wawasukume wamwabudu Mungu.
He is your father.
Yeye ndiye baba yenu.
He is your God.
Yeye ndiye Mungu wenu.
Yeah, the children will say,
Lakini watoto walikuwa wanasema
this mzee has problems.
huyu mzee ana shida.
We are Gen Z of the time.
Sisi ndio generation Z sasa.
We want to choose our own ways.
Tunataka tuchague njia zetu.
Hello?
Hello?
Praise God.
Bwana asifiwe.
They did not hearken to the voice of their father.
Hawakuisikia sauti ya baba yao.
They did not hearken to the voice of God.
Hawakusikia sauti ya Mungu.
They just lived anyhow.
Waliishi tu hivi hivi tu.
We are told they did not hearken to their father's voice.
Na tunaambiwa ya kwamba hiyo haikuwa hivyo kwa baba yao.
My friend, young people who are here,
Na watoto mlioko hapa, vijana,
I want to encourage you today again.
nataka niwatie moyo tena.
Hearken to the voice of God.
Sikia sauti ya Mungu.
Let me remind the parents who are here today.
Hebu niwakumbushe wazazi mlioko hapa.
Hearken to the voice of God.
Sikiza sauti ya Mungu.
So even when you pass that to your generations, they may know that it's not your voice, but the voice of God.
Ili hata unaporithisha kwa watoto wako wajue ya kwamba si sauti yako ila ni sauti ya Mungu.
Train up a child in the way that he should go,
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
and he will never depart from it, even when he grows old. That's why the psalmist says,
Lakini kwa nini mtunga Zaburi anasema
thy word I've hidden in my heart, so that I may not sin against thee.
neno lako nimelificha moyoni mwangu ili nisikutende dhambi?
It is the word of God that should be in our hearts.
Ni neno la Mungu ambalo liko moyoni mwangu,
And this will help us to stand in the time of trouble.
nalo litatusaidia kusimama katika nyakati za shida.
It will help us to stand in the time of temptation.
Itatusaidia kusimama wakati wa majaribu.
I invite you people of Bethel District to hearken the voice of God.
Ninawakaribisha watu wa Bethel, wa mtaa wa Bethel. Isikilizeni sauti ya Mungu.
They did not hearken to the voice of their father.
Hawakuisikiliza sauti ya baba yao.
But what else they did?
Hebu unaweza kusoma walifanya nini?
What else they did?
Walifanya nini tena?
Read, read, read.
Samuel 3, 8 verse 3.
Samuel chapter 8 verses 3.
But turned aside after lucre.
Come again.
Turned aside after lucre.
They turned aside what?
Waligeukia nini?
Hello? Come again.
Wapate faida.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Listen, they knew very well the work of the priests.
Sikia, walijua kwa uhakika kabisa,
They knew very well because we are told that Samuel was a priest.
kwa sababu tunaambiwa Samueli alikuwa kuhani na alikuwa mwamuzi,
He was the judge, but also he was the prophet.
lakini pia alikuwa nabii.
But these children did not walk in the way of their God.
Lakini watoto hawa hawakuiendea njia ya baba yao wala njia ya baba yao.
They did not walk in the way of their father. They wanted high profit.
Waliendea wapate faida,
And they were taking corruption.
na walikuwa wakichukua rushwa
And they did injustice to all the justice thing.
na hawakutenda haki katika haki zote.
Listen to these children.
Sikia hili watoto.
Do you have a child who has been trained in the church?
Una mtoto ambaye amekuwa haji kanisani, aliyelelewa kanisani,
He was trained in the church. He became in different, I mean, he started with Pathfinder, Adventurer, Pathfinder, and now the adult youth ambassador and all those kind of things.
ambaye alianzia hata Pathfinder, Adventurer, akaenda hata AY Ambassadors,
And yet he decided to depart from the church.
lakini ameamua kuliacha kanisa.
But mostly important, departed from God himself.
Lakini kubwa kuliko ni kwamba amemwacha Mungu mwenyewe.
You can leave the church.
Unaweza ukaliacha kanisa, lakini hebu nikwambie,
But let me tell you, you should never leave God.
kamwe usimwache Mungu.
And God wants you to be in his church.
Na Mungu anakutaka uwe kanisani kwake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
This is wonderful thing.
Hili ni jambo la ajabu.
These children were so corrupt.
Watoto hawa walikuwa ni wabaya.
They live their own way.
Waliishi walivyotaka.
So the elders comes before Samuel.
Hivyo wazee wanakuja wanamwendea Samueli na wanamwambia Samueli, la kwanza, umezeeka, wewe ni mzee,
And they are telling Samuel that, number one, you are old. You are old. You cannot run here and there.
hauwezi kukimbizana huku na kule.
But the second thing, your children are corrupt.
Lakini la pili, watoto wako ni wabaya, hawatendi haki.
Now, you see, they have very genuine reason.
Kwa hiyo wana sababu za msingi kabisa.
It is true that Samuel was old,
Ni kweli Samueli alikuwa mzee,
and no wonder he decided to appoint his children.
na ndio sababu huenda hata aliwachagua watoto wake.
But after choosing his children to be there on that office,
Lakini hata baada ya kuwateua wanaye kukaa katika ofisi hiyo, walikuwa ni wabaya.
they were very corrupt. Now they went to him at the headquarters, which were Ramah.
Wakamwendea katika makao makuu huko Rama.
Now what are they saying? They have a genuine reason, and they are telling him, appoint for us a king.
Na wanamwambia nini? Wana sababu ya msingi. Tuchagulie mfalme.
Listen to this.
Hebu sikia ile.
These people are coming with a good reason that it's true.
Watu hawa wanakuja na sababu za ukweli.
You are old.
Wewe ni mzee, watoto wako ni wabaya, hawatendi katika njia zako wala za Mungu.
Your children are corrupt, are not walking in your ways. They are not walking the way of God. Now we want you to appoint for us a king.
Sasa tunataka utuchagulie mfalme.
And what will be that work of that king?
Na wanamwambia tunataka huyo mfalme.
He will rule us. He will judge us.
Na tutakapokuwa na huyo mfalme atatuamua kama mataifa mengine, kama desturi ya mataifa.
He will like other nations. So there are two things here I want to talk about.
Kuna vitu viwili hapa ninavyotaka kuvizungumzia.
The request or the demand of the people.
Ombi au takwa la watu,
But also the motive behind their request.
lakini kinachowasukuma nyuma ya kutaka hivyo.
But also we want to see how the loving God still take care of them.
Lakini tunataka tuone jinsi ambavyo Mungu mwenye upendo bado anawajali.
These people comes to this man,
Hawa watu wanamjia huyu ndugu
and their demand is that we want you to appoint a king for us.
na wanamtaka wateulie mfalme.
If you read in the book of Deuteronomy chapter 17 verses 14 as you proceed,
Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17,
there is some interludes which shows that there was a need of a king sometime.
kulikuwa kunaonekana kama kuna haja wakati mwingine ya kuwa na mfalme,
And some sees it as a prophecy that was supposed to be fulfilled.
na hiyo wanaiona kama ni unabii ambao ulitakiwa utimizwe.
But yet we are told, if you read that place, that passage clearly
Lakini tunaambiwa kama ukisoma sehemu hiyo kwa umakini kabisa,
and keenly, you will realize that God will tell them,
utagundua kwamba Mungu
when you enter into the land that God promised you,
aliwaambia kwamba mtakapoingia katika nchi niliyowaahidi,
when you will want by yourself, not me, to To appoint for yourself a king,
Mtakapojitakia ninyi wenyewe kujipatia mfalme,
make sure that you choose a person of these characteristics.
hakikisheni basi mnachagua mtu mwenye sifa hizi.
So it is not God who was choosing for them, but since God has a foreknowledge, He wants them to know that when they will be appointing a king from among their tribesmen,
Kwa hiyo si Mungu aliyekuwa akiwachagulia, lakini Mungu anajua yatakayotokea. Anataka wajue ya kwamba watakapoteua mfalme miongoni mwao wanatakiwa wawe makini sana
they should be very careful and they should follow the precaution that he had told.
na wafuate hadhari alizozitoa.
So they are coming with this and they are saying, we have some illusions and we know that there is a king who will be there and we need a king to stand for us.
Kwa hiyo wanamjia, wanamwambia tunahitaji mfalme, tutataka mfalme asimame kwa ajili yetu.
Brother, can you read verse 5? Verse 4 and 5.
Unaweza kusoma fungu la 4 na la 5, and I'm reading.
Lee, yes, read.
Then all the elders of Israel gathered themselves together and came to Samuel unto Ramah, and said unto him, Behold, thou art old, and thy sons walk not in thy ways.
Ndio. Yes.
Now make us a king to judge us like all the nations. Verse 6.
Verse 5.
Verse 6. But the things displeased Samuel when the
But this thing displeased who?
lakini jambo hili
They wanted to be like other nations.
walitaka wawe kama mataifa mengine.
I remember from the book of Genesis chapter 12, when the children of Israel were called from their forefather who was Abraham,
Sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, wakati walipoitwa kupitia baba yao wa zamani ambaye ni Abraham,
they were supposed to be set apart.
walitakiwa wajitenge, walitakiwa wawe wa pekee,
They were supposed to be unique. They were not supposed to be like the world.
hawakutakiwa kuwa kama dunia.
But listen to these people.
Lakini sikia watu hawa
Their demand, we want to be like other nations.
wanasema tunataka kuwa kama mataifa mengine.
In other words, they are saying we are tired with the leadership of God.
Kwa maneno mengine wanasema tumechoka uongozi wa Mungu.
There are so many voices in our generation today.
Kuna Gen Z wengi tu duniani hapa.
There are so many voices in our generation today
Kuna sauti nyingi katika zama zetu hizi ambazo zinatuambia
which tells us that God is not enough.
ya kwamba Mungu hatoshi,
We want to do it our own way.
tunataka tuifanye kwa njia yetu.
We have to be careful with those voices.
Tunatakiwa tuwe makini na sauti hizo.
Let me tell you, my friend, God has spoken through his word.
Hebu nikwambie rafiki yangu, Mungu amekwisha nena kupitia neno lake, na hili neno lake ndilo litakalotufanya kuwa kamili katika kila kitu.
And this is the perfect word which makes us perfect in everything. Praise God. This is the voice of God.
Bwana asifiwe. Hii ndiyo sauti ya Mungu.
But listen to me.
Lakini sikia, tunaambiwa
We are told that these people went before this man
ya kwamba watu hawa walimjia huyu mtu kwa sababu walitaka wawe kama mataifa mengine.
because they wanted to be like other nations. And this thing will displease Samuel.
Hili likamkasirisha Samueli.
Why?
Kwa nini?
You are the one who has appointed your children.
Wewe ndo uliyeteua watoto wako, na sasa
And now, why does it displease you?
kwa nini hili linakuumiza?
Is it a personal problem, or do you see them going against the will of God?
Ni shida yako binafsi au unaona linaenda kinyume na mapenzi ya Mungu?
Have you ever been in that situation
Umewahi kuwa katika hali hiyo
whereby you were supposed to follow the way of God,
ambapo unatakiwa kuifuata njia ya Mungu,
and yet you decided to follow your own way?
lakini unaamua ufuate njia zako mwenyewe?
And when even you are warned about that,
Na wakati unapo
you still feel that you are insecure.
bado tu unahisi ya kwamba hauko salama.
Listen, my friend, what happened is this.
Hebu tuone nini kinatokea hapa.
Can you read verse 19 and 20 to know what happened? It's not only that yes, the children of Eli were corrupt.
Fungu la 19 na la 20.
That is a good motivation.
Ndio watoto wa Samueli walikuwa wabaya, ndio.
But the second thing is this.
Lakini la pili ni hili.
These guys wanted to be like other nations.
Hawa watu walitaka wawe kama mataifa mengine.
But the third thing, they rejected the leadership of God.
Lakini la tatu, waliukataa uongozi wa Mungu.
They wanted to be the leaders by themselves.
Walitaka wawe na viongozi wao wenyewe.
This is the problem.
Hili ndilo tatizo.
And this is the great challenge.
Hii ndio changamoto kubwa.
And this will make Samuel to go before God.
Na hili likamfanya Samueli aende mbele za Mungu.
These people are demanding for the king.
Hawa watu wanataka mfalme.
And yet, where should I go to?
Na niende wapi?
Samuel went back to God.
Samueli akamwendea Mungu.
And he asked God, what should I do?
Akamwomba Mungu, hebu nifanyeje hapa?
God told him, hearken their voice in everything that they tell you.
Mungu akamwambia, sikiza sauti yao katika kila wanachokuambia.
When God decided to answer your prayer, even if he knows that it is the worst prayer that you have made.
Jinsi Mungu akiamua kujibu ombi lako hata kama anajua ni baya.
You know, friend, when we hear God answering our prayers,
Unajua wakati mwingine Mungu anapojibu maombi yetu,
sometimes he answers even the prayers that you know are not good for us.
maombi mengine tunajua hatatenda.
You shall not be proud of that, that God has answered me.
Hebu ufurahie tu kwamba Mungu amekujibu.
God is telling Samuel that hearken to them in every single word that they've asked you.
Mungu anamwambia Samueli wasikize katika kila wanachokuambia.
Have you ever been answered your prayer?
Hivi ombi lako limewahi kujibiwa?
You're praying for a husband, and you go before God, you complain.
Umeomba kwa ajili ya mume na unamwendea Mungu unamlalamikia
If God, you are not going to answer my prayer, I'm not going to believe you anymore.
kwamba ikiwa Mungu hautajibu ombi langu sitakuamini.
Sometime when God does not answer our prayers,
Wakati mwingine Mungu asipojibu ombi lako,
we should understand that he is wise enough.
tutambue ya kwamba yeye ana hekima nyingi.
It is not us as feeble beings, we may think that God has denied us.
Sisi ni viumbe dhaifu. Sisi ni viumbe dhaifu, twaweza dhani Mungu hatujibu.
But God knows better.
Lakini Mungu anajua zaidi.
And you know what he did?
Na unajua alifanya nini?
Now God will hearken to their voice.
Sasa Mungu ataisikiza sauti yao.
And then he will tell them.
Na kisha utawaambia,
Tell them of the customs of this king.
waambie kaida za wafalme hawa.
God was the provider to these people.
Mungu alikuwa mpaji kwa watu hawa.
He gave them the land. He gave them the law.
Aliwapatia nchi, aliwapatia sheria,
He gave them everything that they wanted.
aliwapatia kila walichohitaji.
But now he's telling them the king that you want
Lakini hapa anawaambia mfalme mnayemhitaji atachukua watoto wenu, atachukua mabinti zenu, atachukua ardhi yenu,
will take your sons, will take your daughters, will take your land, will take everything that you have.
atachukua vyote mlivyo navyo.
But people will persist and will say, we want the king no matter what you tell us.
Lakini wao wakaendelea kumwambia tunataka mfalme huyo.
I mean, Samuel will go back to
Samueli anamrudia tena Mungu.
God. God, have you heard that?
Mungu, nafikiri umesikia hilo.
And God will tell them,
Mungu akamwambia,
they have not rejected you.
hawajakukataa wewe,
They have rejected me.
wamenikataa mimi.
This is their final motive that God saw in their hearts.
Hiki ndicho ambacho Mungu alikiona ndani ya mioyo yao.
That job that you want,
Hiyo kazi unayohitaji,
do you know the motive behind it?
unajua kusudi lililo nyuma yake?
Sometimes you hear people say, nikipata kazi hii,
Wakati mwingine utawasikia watu wakisema, if I get this job, I will serve the Lord.
nitamtumikia Bwana. But immediately when they get that job, the pride will be revealed in their lives.
Lakini wakishapata tu hiyo kazi, kiburi kitaonekana maishani mwao.
Nikipata mme, nitamshukuru sana Mungu.
If I get a husband, I'll thank you exceedingly.
Leave it when you get the husband.
Pale wanapopata sasa mume,
The inner motive will be revealed now.
msukumo wa ndani zaidi ndio utakaodhihirika sasa.
The pride and the arrogance.
Kile kiburi na kujivuna.
If I get this job, I will be faithful to God.
Nikipata kazi hii nitakuwa mwaminifu kwa Mungu.
Live until you get that job.
Hebu ishi mpaka uone upate ile kazi.
You will see the arrogance and the things that you'll be doing.
Utaona kujiinua kuliko kuwa ndani ya mtu huyu.
We do not reveal that outside, even when we come before God.
Hatuionyeshi hata tunapoenda kuongea na Mungu.
We will never say that, I want this job so that I may be good.
Na hata hatumwambii Mungu nataka hii kazi ili niwe bora, ili watu wanitambue.
So that people may recognize me. But I want this job so that I may be polite.
Lakini nataka hii kazi ili niwe mpole.
I mean, go back to your motives.
Najua. Hebu nenda kwenye kusudio lako.
God hearkened to these people.
Mungu aliwasikia watu hawa.
They rejected him.
Walimkataa
And they wanted a king.
na walitaka mfalme.
Brother, why don't you come to sing here?
Kwa nini ndugu usije uimbe hapa?
Listen.
Hebu sikia.
They wanted the king
Walitaka mfalme
who will be taking.
ambaye atakuwa akichukua kutoka kwao.
But they denied the king
Lakini walimkataa mfalme ambaye ni mtoaji,
who is the giver, who is the provider.
ambaye ni mpaji.
They denied a king
Walimkataa mfalme
who is the ultimate king,
ambaye ndiye mfalme wa falme zote, ambaye ni Yesu Kristo.
who is Jesus Christ. They wanted a human king
Walitaka mfalme wa kibinadamu
who will not help them in anything.
ambaye hawezi kuwasaidia chochote.
Now listen.
Hebu sikia hii.
God has blessed us with all the things that we have.
Mungu ametubariki kwa baraka zote tulizo nazo.
And this week is the week of thanksgiving.
Na wiki hii, juma hili ni juma la kurudisha shukrani.
Will you choose the giving king or the taking king?
Utamchagua mfalme aliye mpaji au mfalme anayechukua?
Will you return what belonged to God?
Utamrudishia kile kilicho chake Mungu
Or will you deny God his portion?
au utamkatalia Mungu iliyo sehemu yake?
You will say, I have so many problems at home.
Utasema nina matatizo mengi huko nyumbani, sina ada,
I don't have school fees, so I shall not give my offering.
kwa hiyo siwezi kutoa.
God is telling you, the choice is yours.
Mungu anakuambia chaguo ni lako.
If you have sealed your choice,
Ikiwa umeshatia muhuri chaguo lako ni sawa,
it's okay. But God still is looking for you
lakini Mungu anakutazama
so that you may choose him again.
ili uweze kumchagua tena.
How many I say, may God help me to choose him.
Wangapi wanasema Mungu anisaidie nimchague?
Brother, can you sing that song?
Hebu unaweza kuimba ule wimbo ndugu.
Kama mtoto nililia sana, sikuona nuru ya kweli, ndipo nilimwona Yesu akanivuta kwake.
That is the King that we want today, Jesus Christ.
Huyo ndio mfalme tunayemzungumzia, ni Yesu Kristo.
Yote yamebadilika,
May God change our lives today.
Mungu na abadili maisha yetu leo.
na nimezaliwa upya
May we be born again by the Spirit of God.
tangu
Tuzaliwe upya na Roho wake.
nimwone Yesu.
Amen. Believe in Jesus.
Mwamini Yesu.
Sasa mimi ni wake.
May he own you as his child today.
Zamani nilitanga gizani,
Just like Abijah and Joel.
sikuona nuru ya kweli.
We were not walking in that light.
Katika maisha,
Ndipo nimwone Yesu
Amen.
akanivuta kwake.
Why don't you stand together? Why don't you stand?
kwa nini tusisimame pamoja?
Jesus is drawing us closer to him today.
Utusogee karibu na Mungu leo.
May everything change in our life today.
Hebu na kila jambo libadilike maishani mwetu leo.
Na nimezaliwa upya
May we be born again by the Spirit of God again today.
Hebu na tuzaliwe upya na Roho Mtakatifu.
nimwone Yesu.
An encounter with Jesus is very important for you today.
Kukutana na Yesu ni jambo bora mno kwako.
Sasa mimi ni wake.
Amen. Amen, brother.
Yote yamebadilika,
Everything in our hearts may be changed today, friends.
Kila kitu chaweza kubadilishwa mioyoni mwetu.
na nimezaliwa upya tangu nimwone Yesu.
Amen. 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 Amen.
Sasa mimi ni wake.
Loving friends, this afternoon,
Wapendwa, mchana wa leo
I would like to invite you.
ningependa niwaalike.
The wording may not carry the real meaning that I want to deliver.
Maneno huenda yasiseme kile hasa ninachotamani kukiwasilisha.
But do you see anything in your life
Lakini je, unaona lolote maishani mwako
that God needs to change?
ambalo Mungu afaa alibadilishe?
Or you want to still to persist on your demand?
Au unataka kuendelea tu katika maombi, katika shida zako?
As Pastor Sibora is coming here
Wakati Pastor Sibora anaposogea hapa ili atuombee,
to pray for us, I invite you
ninawakaribisheni
to think and rethink.
kufikiri na kufikiri tena.
Do you see anything?
Je, unaona lolote?
How many camp meetings have you attended?
Ni makambi mangapi wewe umehudhuria?
Do you see anything?
Unaona lolote?
You have your demands,
Unazo haja zako,
but God knows the best for you.
lakini Mungu anajua yaliyo bora kwa ajili yako.
Pastor Sibora, come.
Pastor Sibora, tafadhali uje.
So we are going to pray.
Tunapoenda kuomba,
Pray quietly there,
hebu ombea kwaya ile pale.
asking God,
Ukimwomba Mungu
change my heart.
abadili mioyo yetu, aifanye upya.
Make it new. Change my heart.
Badili moyo wangu, nifanye kuwa mtakatifu.
Make me whole. I too am praying for myself that God may change me.
Ili naomba, najiombea pia nami nafsi yangu, Mungu anibadilishe.
As you pray for yourself,
Jiombee nawe nafsi yako wakati pastor anapokuwa akiomba.
and as Pastor will be leading us here.
Basi tutakuwa katika ukimya kwa dakika moja hivi.
In silence of about a minute,
Wewe ndio unajua ni nini ambacho ungetamani Bwana abadilishe ndani yako,
you alone understand what you need, what you want God to change in you.
lakini fanya uchaguzi tena leo.
But choose once again.
Chagua tena.
Choose once again.
Chague mfalme.
Choose the King.
Baba mwema,
Oh, good God,
asante kwa ajili ya mchana wa leo.
thank you for this afternoon.
Hili ndilo ambalo ulikubali tulisikie katika siku hii ya leo.
You have let us hear this.
Umekubali Bwana kutuelekeza vile ambavyo tunapaswa kufikiri upya chaguzi zetu.
You have been willing to instruct us of how we ought to rethink our choices.
Ni kweli kabisa tumechagua visivyofaa.
Of truth, we have chosen unwisely.
Tumechagua vile vilivyoondoa furaha yetu.
We have chosen that which took away our joy.
Tumechagua vile vilivyoharibu afya zetu.
We have chosen that which destroyed our health.
Tumechagua vile ambavyo viliharibu hata uchumi wetu.
We have chosen that which destroyed our economy.
Na hata wengine tumeenda mbali, tumeharibikiwa.
And even many have gone too far in corruption.
Asante kwa kutukumbusha kwamba tunapaswa kukuchagua wewe mfalme unayetoa.
Thank you for reminding us that we should choose you, the King, the giver.
Ninaomba tunapotoka katika chumba hiki,
I pray that as we get out of this room,
kila mmoja ndani yake awe na machaguzi ya dhati ya kwamba wewe Bwana utakuwa mfalme wake.
that everyone should genuinely choose in himself or herself that you are his or her king.
Kwa sisi tuliosikia hapa ndani ya chumba hiki,
And for all that we have heard in this room,
lakini na wale ambao wanafuatilia, ninaomba Yesu sote utubariki katika uchaguzi wetu.
and those who are following online, please God bless all our choices.
Lakini yako mambo ambayo Bwana unatuita tuachane nayo,
But there are things that you are calling us that we may forsake those things.
na hata mchana wa leo umeuchagua kwa ajili ya maungamo.
And even this afternoon you have chosen it for repentance.
Yuko mtu fulani anayeungama madhaifu katika maisha yake.
There is someone who is repenting of his weaknesses in his Life.
Tafadhali Bwana tusamehe mchana wa leo.
Oh God, please forgive us this afternoon.
Msamehe yule kijana.
Forgive that young man.
Msamehe yule mama.
Forgive that woman.
Msamehe yule baba.
Forgive that man.
Baba, tusamehe katika juma hili.
Oh dear Father, forgive us in this week.
Hata yote ambayo tulikukosa kwa mwaka mzima.
And that in everything that we wronged you throughout the year.
Tafadhali utusamehe sana.
Oh, please forgive us.
Tuhesabie haki yako tu kwa Yesu Mwokozi wetu.
Count us righteous again through Jesus.
Ninaomba Bwana utukubali tena na hata utupatie yale yaliyo mahitaji yetu.
I pray that you accept us once again and provide our needs.
Kubali hata sadaka zetu pia.
Receive our offerings.
Tunapotafakari upya hata ni nini tutafanya katika makambi haya.
As we rethink of what course of action we should take after these meetings.
Tukijiuliza tumrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote aliyotutendea.
When asking that what should we render to the Lord for all his goodness unto us.
Ninaomba utukumbushe vile ulivyotupenda.
I pray that you remind us how much you have loved us.
Yesu umetupenda upeo, tukumbushe na utuonyeshe tukalijue pendo lako.
You have loved us exceedingly and enable us to know your love.
Na kadiri ya pendo lako tusaidie kukushukuru katika makambi haya.
And according to your love, enable us to thank you in this year.
Lakini zaidi ya yote Bwana,
But above all, O Lord,
Baba, hawa watoto wako tunakusihi, ikiwa kuna mtu mwenye shida ngumu,
dear Father, if there is one of your children here with a certain difficulty,
ikiwa kuna ambaye yuko kwenye kilio fulani,
if there is anyone crying somehow,
tumekuja kwako na mikono salama ambayo wewe unatupatia msaada.
we have come with empty hand because you are the giver of assistance.
Tafadhali tusaidie kwa mahitaji yote.
Please supply our needs.
Kutana nasi katika juma hili
Meet us in this week, O Lord,
na ukatuhudumie kadiri ya mapenzi yako.
and serve us according to your will.
Mbariki na mchungaji Gerald
Bless Pastor Gerald,
ambaye umemtuma kusimama kama kinga chako.
whom you have sent to stand as your light before the people.
Tafadhali dumu kumtumia.
Please keep using him.
Hata neno la leo kadiri linavyotubadilisha sisi,
Even the word of today, as much as it changes us,
na yeye pia likamguse.
may it also touch him as well.
Sote kwa ujumla wetu
And all of us,
tubatize kwa Roho wako Mtakatifu.
that we may be rebaptized by your Holy Spirit.
Na mwisho utakaporudi Kristo,
And finally, when you come back,
tukumbuke kwa ufalme wako.
remember us in your kingdom.
Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwa Yesu Mwokozi wetu.
That's our prayer, praying, believing in Jesus Christ our Savior.
Amen.
Amen.
Amen.